Elifuraha P. Mpasha. Amen. Ni mwalimu wa huduma inaitwa Fundisha Watu Wangu Tanzania, lakini pia ni mchungaji katika kanisa la Shekinah Glory. Bwana Yesu asifiwe. Na imani watoto wa mahali hapa Nayoth Uponyaji wanapafahamu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana kwa upendo wenu. Namshukuru Mungu pia kwa nafasi hii ambayo amenipatia jioni ya leo mahali hapa. Tutaenda kuangalia neno la Mungu kwa ufupi, alafu tutaenda kuendelea na kusudi letu ambalo tumelikusudia siku ya leo. Kwa wale mfano, wewe ni mzuri, unapendeza, asante ni sifa. Mwingine, unaweza, unatosha, mwaminifu, una nguvu,
Unanukia.
Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio maneno ambayo tunaweza tukayatumia kupeleka sifa kwa mtu au sifa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba nichanganue kidogo kabla sijaenda kipengele cha pili, naomba nianze na kipengele cha sifa. Kabla sijaenda kwenye kipengele cha ibada, katika vipengele hivi viwili naomba nichanganue kipengele cha sifa. Alafu tuone makosa tunayoyafanya mara nyingi tunaposema tunamsifu Bwana. Kuna wakati Mungu akaniambia watu wengi wanakuja mbele zangu wakisema wananisifu, lakini asilimia kubwa huwa hawanisifu. Na wametokwa na majasho wanasema tunamsifu Mungu. Kivipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa tafsiri tunaipata ya neno sifa kwamba unaweza, unatosha. Sasa naomba turudi kwenye mapambio yetu ya kawaida. Si ni sawa? Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda. Tosha, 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 tosha. Naomba niulize hapo, tumemsifu Mungu eh? Si ndio tunaimba tunasema nyimbo za sifa? Okay. Imeandikwa mpende jirani yako. Tunamsifu Mungu hapo. Imeandikwa mpende jirani yako. Tumemsifu Mungu hapo, si ndio? Na tumetoka na majasho. Hujaelewa maana ya neno lolote, jaribu kwanza kulielewa ndio ulitumie. Watu wengi katika kanisa la Mungu wametumia neno la Mungu pasipo kutafuta tafsiri ya maana ya neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapoimba nyimbo za namna hii mbele za Mungu, Mungu alafu tunajivunia tunasema tunamsifu Mungu. Mungu anasema sasa nina watoto makrezi wamepeana jumbe alafu anasema wamenisifu. Unanisikiliza? Hivi ngoja nikuulize swali. Mwambie Farao nimeokoka. Maana yake ninakuambia wewe mwambie nani? Hapo tunamsifu Mungu. Sasa tunapomwambia Mungu tunamsifu, anasema watoto wangu kwa kweli ni watoto wangu, lakini vichwa vyao haviko sawa sawa, kwa sababu wanachokiimba sio sifa, ni ujumbe. Sijasema tubadilishe mapambio namna ile, na kuonyesha tafsiri ya maana ya mambo mbalimbali ambayo unaweza unapoenda mbele za Mungu uwe na ufahamu huo. Imeandikwa mpende jirani yako, ule ni ujumbe na kuambia wewe mpende jirani yako, lakini sio sifa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sehemu ya kwanza, ishikilie hivyo. Naomba niende sehemu ya pili ambayo ni eneo hilo la sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamefikiri tofauti na wamekuwa na mtazamo tofauti kuhusu kusifu na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitoe mfano. Naomba nitoe mfano mfupi tu. Kwa mfano niko kwenye maombi. Namwambia Baba unaweza. Wewe ni Mungu wangu unaweza. Wewe ni Mungu wangu unaweza. Hakuna kama wewe. Si ni maombi? Si ni maombi? Je, nikiweka kwenye mfumo huu, unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi. Nabadilisha, nabadilisha. Unaweza Bwana wa mabwana, unaweza, unaweza Bwana wa Nimesifu. So tunapomwambiaga Mungu tumekuabudu, asilimia kubwa tumemsifu. Ila tumetumia maombi, tumetumia muundo wa polepole, tumetumia muundo wa haraka haraka. Kilichobadilika ni biti, ila maneno ni yale yale. Na nyimbo hizo ndio tunaziita nyimbo za kuabudu. Kwa nini shida haiko? Shida iko kwenye eneo moja, tafsiri ya maneno na matumizi yake. Naomba nije kwenye kipengele cha kuabudu. Mtu mmoja alifungulia kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 22 mstari wa 5. Nimalizie kipengele cha kuabudu ili kwamba kuabudu ni nini. Wakati unasoma Mwanzo 22:5, naomba nieleze kitu kimoja. Kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu sio kuhubiri Injili, ni kumwabudu. Kusudi la kwanza la Mungu kumuumba mwanadamu sio kuhubiri Injili, ni kumwabudu. Kwa hiyo Injili imezaliwa na kitu kinachoitwa dhambi baada ya Adamu kuasi. Lakini kabla ya Adamu kuasi kulikuwa na kitu kimoja kinachoitwa kuabudu Mungu milele. Kwa tunaipata Injili pale Adamu anapoasi. Tunaelewana sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla Adamu hajaasi, watu wakiwa kwenye utakatifu walikuwa wanamwabudu Mungu. Swali linakuja, ibada ni nini? Fungulia Mwanzo 22 mstari wa 5 nisome. Sibadilishi utaratibu tulionao kwenye makanisa na ambao umekwisha kuwekwa, ila ninaachilia neno ambalo litatusaidia kuelewa zaidi tafsiri haya mambo, kwa sababu sio semina, ni muda mchache nimepatiwa. Nataka tuelewe kwa kifupi na tufanyie kazi. Nani amepata Mwanzo 22:5? Bwana Yesu asifiwe. Kama hauna naomba nisome. Biblia inasema Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni hapa ninyi na punda, mimi na kijana tutakwenda tukaabudu, kisha tutawarudieni tena. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, mimi na kijana tutakwenda tukaabudu na kisha tutawarudia. Bwana Yesu asifiwe. Swali linakuja, Ibrahimu alipofika mlimani alianza nyimbo za sifa. Jamani, mnijibu basi. Alianza mapambio wakiwa na Isaka pale mlimani? Aliimba nyimbo za polepole? Alitoa matangazo? Alikaribisha wageni? Sasa swali linakuja, kukaribisha wageni ni ibada au sio ibada? Nini maana ya ibada? Kumwabudu nani? Nikikukaribisha wewe nimemwabudu Mungu? Nikitoa matangazo nimemwabudu Mungu? Sasa ibada ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Naomba nifafanue kwa kifupi kwa sababu ya muda. Maana ya ibada ni utii wetu kwa Mungu na neno lake. Utii wetu kwa Mungu na neno lake. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ikiwa mimi na wewe tuko hapa tunaimba nyimbo asubuhi mpaka jioni, ikiwa Mungu hatumtii, hatujawahi kumwabudu. Mnanielewa sawa sawa? Muulize mtu anaitwa Sauli. Sauli alitumwa na Mungu, kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza 15 mstari wa 20 mpaka 23. Sauli alitumwa na Mungu aende akawaangamize nani? Waamaleki, si ndio? Unanielewa sawa sawa? Alipoondoka hakuwaangamiza wote, maana Mungu alimwambia waangamize. Akachukua vinono, kondoo wanono, ng'ombe wanono, mbuzi, akamchukua na mfalme Agagi. Mungu akamwambiaje Samueli? Tazama, Sauli ameniasi, amenikataa neno langu, ameacha, ameiasi sauti yangu, naye ameacha kunitii. Sasa angalia, wakati Samueli wanaenda kukutana na nani? Wanaenda kukutana na Sauli. Anamwambia, kwa nini umeacha kutii sauti ya Bwana aliyekuambia ukawaangamiza Waamaleki? Akamwambiaje? Watu waliteka nyara hivi ili wavitoe sadaka kwa nani? Kwa Bwana. Akamwambiaje? Kutii ni bora kuliko sadaka. Lugha rahisi ni nini? Ikiwa nakuja mbele za Mungu kwa kumuomba na simtii, ananirudisha kwenye ibada kwamba ni utii. Nikija mbele za Bwana na matoleo yangu, ikiwa sijamtii Bwana, ananiambia aisee, cha muhimu kwangu mimi kwako ni kunitii na sio hichi kwanza. Hichi kitafuata baada ya nini? Ikiwa nimekuja mbele za Bwana na nyimbo za kutosha, namwimbia sifa zote, Ambao utakufungua macho kuona kusudi la Mungu zaidi. Si ni sawa? Ikiwa ibada ni nyimbo, si ndio? Ikiwa ibada ni nyimbo, Yesu alipokuja duniani aliimba mara ngapi? Mnijibu basi swali. Usiogope kwa sababu somo limekuwa gumu kwenye mtazamo, kwa sababu inawezekana hujawahi pata namna ya namna hii, ufunuo upande wa pili. Yesu alipokuja duniani aliimba mara ngapi? Kuna mahali Biblia inatuonyesha Yesu ameimba. Kwa hiyo hakuwahi kuabudu, si ndio? Lakini Yesu alisema neno moja, nimekuja niyafanye mapenzi ya nani? Maana yake mimi namtii Baba yangu. Iwe sijui kuimba, sina sauti, maana yake kama ndivyo mabubu, maana yake hawajawahi kumwabudu Mungu kwa sababu hawana sauti za kuimba. Ila anasema nimekuja nimtii Baba yangu, niyafanye mapenzi yake. Maana yake ninapomtii Mungu ndio namwabudu. Hivi mnanielewa kweli wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninapomtii Mungu na ninapokuja mbele zake, Mungu ananifurahia. Hata ninapomsifu kwa nyimbo na mapambio mbalimbali, Mungu anasema huyu ndio ninayependezwa naye kwa sababu ananitii mimi na neno langu. Kilichomsababisha Adamu na mke wake watoke bustanini ni kwa sababu walijitenga na ibada kwa Mungu. Yaani hawakutii kile Mungu amewaambia mle na msile tunda la mti wa katikati. Maana yake Mungu alikuwa anakutana nao kila siku pale walipokuwa wanatii sauti ya kwamba usile, usiibe, usiseme uongo, usizini. Unapoendelea kutii sauti ya Mungu kila siku, Mungu atakutembelea. Kila siku Mungu atakugusa. Hata utakapogusa tu kwa kuimba, Mungu atashuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisemi kwamba tusiimbe, ila tuelewe inawezekana tunaimbaga nyimbo, lakini ni nyimbo za maombi au shukrani. Labda nasema tumemwabudu Mungu. Nasema asante. Jamani, hiyo ni kuabudu au ni kushukuru? Eh? Shuka Bwana, shuka. Shuka Bwana. Hiyo ni kushukuru au ni kumshusha Bwana? Kwa lazima tutofautishe tunachokiimba. Kusema jamani, tuimbe nyimbo ya kuabudu. Tunaimba nyimbo za namna hii. Tunasema tumemwabudu Mungu. Sio kweli. Tumemuita saa nyingine tumemshukuru. Kwa waimbaji tuanze kuchukua hatua ya kutunga nyimbo za kumtukuza nani? Kutunga nyimbo za kumtukuza nani? Iwe kwa njia ya polepole tunaziita za kuabudu, sawa, sikatai kwa sababu na mfumo tuliokuta, lakini lazima tujue kuabudu ni kumtii Mungu na neno lake. Na ndio Mungu anapendezwa na watu wote hapo. Mungu wa mbinguni akubariki kwa ujumbe huu. Karibu.
Haleluya. Kwa nini unapona? Haleluya. Wangapi hawakunywa hata soda walipotoka ibadani? Si umekunywa eh? Chochote ulichoweka tumboni ni kwa ajili.